Karibu Tuzo Online.
TFF. Natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa Mariam Ditopile, lakini tambua uwepo wa classmate wangu, rafiki yangu Alex Gaitan Mgongolwa. Mimi na huyu bwana tumesoma wote form 5 na form 6, na mimi na yeye tukawa wanafunzi bora kwenye mtihani wa kidato cha sita, tukaenda chuo kikuu tukakaa chumba kimoja. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa fursa hii ili niwasalimie Wanayanga na kupitia Wanayanga niwasalimie wanamichezo wote. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Gerson Patmos Msigwa alikuja hapa na akaongea, lakini bado kwa namna ya kipekee umetoa heshima hiyo kwangu niweze kuongea tena. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nalazimika kuongea ili kama waziri mwenye dhamana ya michezo nitumie fursa hii kuipongeza sana klabu ya Yanga. Mwaka jana imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikakosa ubingwa, sio kwa kufungwa, bali kwa kanuni. Kanuni ya goli la ugenini ndiyo ilinyima ubingwa. Lakini mwaka huu, Engineer Hersi, wewe ni shahidi, niliongea na Engineer Hersi, nimwambia mimi naiona Yanga fainali ya Champions League, na nilimwambia niandalie tiketi ya kwenda fainali. Hersi shahidi. Lakini kilichotokea South Africa mnakijua, goli ikawa si goli na Yanga akaondolewa. Wapo wanasema aliondolewa kwa fitina, wapo ambao wanasema aliondolewa kwa udhaifu wa refari, lakini ni kweli kwamba hata rais wa CAF alikiri kwamba lile ilikuwa goli. Kwa sisi watu wa mpira tunakuwa na sura mbili. Sura ya kwanza ya ushabiki. Tukiingia kwenye ushabiki, mimi namcharua sana mzee Mkuchika, namcharua sana Mchengerwa, namcharua sana Mavunde. Juzi nilimshia Mavunde katuni moja hivi imeandikwa Anthony anacheza na Mavunde, ni katika utani wetu. Lakini inapokuja kwenye ukweli, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, lazima tuongee ukweli. Yanga amepiga maendeleo katika mpira. Na alisema hili ili vilabu vingine viweze kuiga, vipate wivu wa maendeleo. Lakini nalisema hili ili kuwakumbusha Wanayanga, mjitafakari, imekuwaje mmefikia mafanikio haya? Mafanikio haya hayaji kama uyoga umeota, yameletwa, yametengenezwa. Na kwenye hili mpe heshima zake Engineer Hersi, mpe heshima zake mfadhili na mdhamini mkubwa GSM. Mna wajibu Wanayanga wa kulinda mafanikio haya kwa wivu mkubwa sana. Tatokea mtu na njaa yake akaanza kuleta maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mjue huyu anataka kuirudisha Yanga kule ilikotoka. Ile klabu yangu mimi, Engineer Hersi, namuona motisha anafurahia sana. Ile klabu yangu mimi, Mbundi amehamia sasa. Tumeacha utawala bora, tumeingia kwenye migogoro.
Klabu yoyote ya mpira kupanda na kushuka ni jambo la kawaida. Klabu kama Barcelona zilishuka kiwango, Manchester tia maji tia maji, Liverpool alikaa miaka zaidi ya 15 amepoteana, lakini kulikuwa hakuna mgogoro. Shida ya Simba na Yanga, moja ikishuka nyingine inaleta mgogoro. Lakini kitaalamu, nilikuwa naongea na watu jana, mimi nikiangalia, sio kwamba kiwango cha Simba kimeshuka, la hasha. Kingeshuka asingefika robo fainali. Tatizo kiwango cha Yanga na Azam kimeongezeka. Simba miaka yote amekuwa akifika robo fainali, hata mwaka huu amefika robo fainali, kwa hiyo yuko pale pale, ila kiwango cha Yanga na Simba na Azam ndicho kimeongezeka. Sasa ukishaona hivyo, uhitaji kupanda, unatakiwa wajipange, waongeze kiwango kama Yanga walivyopanda, waongeze kiwango kama Azam walivyopanda. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nafurahi kuona timu za Tanzania zikifika fainali ya Champions League. Ndio maana nimwambia Engineer Hersi, tulifanya kikao na watu wa CAF na tuliomba kwamba lazima mwaka huu Yanga acheze African Football League, na ombi lile lilikubaliwa. Tumepeleka ombi la pili kwamba mechi ya ufunguzi iwe Tanzania, bado wanafikiria. Kwa nini? Kwa sababu natakia mema maendeleo ya soka kwa hapa Tanzania. Na mwisho sio kwa umuhimu, nilikuwa hapo Zanzibar kwenye fainali ya CRDB FA Cup. Mimi nimeangalia mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Katika ngazi ya vilabu sijawahi kuona mechi nzuri kama ile iliyochezwa Zanzibar. Ulikuwa mpira mkubwa sana, dakika 120 watu walikuwa hawatulii kwenye siti. Nyuma yangu alikuwa amekaa Engineer Hersi, kila saa alikuwa anapiga kelele huko, afu naibu waziri alikuwa anamwambia injinia, tulia, dawa ikuingie. Lakini pongezi kwa Dar es Salaam Young Africa kwa kuibuka mshindi wa mechi ile ambayo ilikuwa ni mechi nzuri sana. Inaonyesha kiwango cha soka kimekuwa. Wana Yanga, mlindeni sana huyu mtu anaitwa Engineer Hersi. Tatizo nafasi kama hizo kila mtu anazitaka, hata asiyoweza anataka. Sasa anayeweza ndio amekalia kiti hicho. Mlindeni sana sana kwa maendeleo ya soka la Yanga, kwa maendeleo ya soka la Tanzania. Yanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana wana Yanga.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kabla